Katika sekta ya afya, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wamepanga bei maalum za huduma kwa wanachama wao zitakazoanza kutumika mwezi Januari. Kaimu mkurugenzi wa NHIF Michael Muhando amesema kumekuwa na tatizo la watoa huduma kupandisha bei za huduma hasa vipimo kiholela, kitu ambacho ni kinyume cha utaratibu wa mfuko huo.
Tunaomba tutoe tu rai kwa watoa huduma, tusiitumie hii nafasi vibaya, kwa sababu sisi kama bima ya afya sasa hivi ndio tuna soko kubwa sana la wananchi katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo sisi tusipokuwa makini kwenye kutoa hizi bei, athari zake zinaweza zikawa kubwa sana kwa wananchi wale wengine ambao kwa sasa sio wanachama mfuko wa taifa wa bima ya afya, kwa sababu upandishaji wa bei kiholela unaweza ukawaathiri hawa watu wa chini ambao hawana kipato cha kikubwa, na matokeo yake wakawa wanachajiwa bei kubwa sana. Lakini hayo tutayaongea na wizara, tutaongea na hawa watu wa huduma ambao wameanza kutoa malalamiko ya hapa na pale, lakini nafikiri mwishoni tutafikia mwafaka kuona kwamba nia ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wananchi wote bila wao kutokuwa na kipato kikubwa.
NHIF ipo mbioni kufanya ukaguzi wa hospitali walizoingia nazo mkataba na lengo likiwa ni kujiridhisha kama huduma zao zinatolewa kwa uhakika na kuchukua hatua kwa wale wanaotoza bei tofauti na zilizopangwa.